Kituo hiki kimezungumza na baadhi ya wakulima wa zao la parachichi mkoani Njombe, ambapo wengi wao wamesema kumekuwepo na changamoto ya miti ya parachichi kupukutisha matunda, jambo ambalo linahitaji wataalamu kupima ardhi ili kujua mahitaji ya mmea wa zao hilo kabla haujapandwa na kuanza kuhudumiwa.
Hasa kama naibu waziri alivyosema, waangalie zao la parachichi, magonjwa na matatizo ambayo linakumbana nao, ili serikali iweze kutusaidia kutafuta hayo madawa, kama ni madawa, kama ni mbolea. Na la tatu, serikali tusaidie sana kupima ardhi zetu, yani ardhi zetu hazijapimwa. Tupime hizi ardhi tuone zinahitaji nini, ili tuweze kupima. Tunaweza kama tunaweka tu masamadi, tunaweka tu mbolea, lakini hatujui ardhi hii imekosekana nini, imekosa nini kwenye.
Aidha, wakulima hao wanasema awali wamekuwa na maisha duni ya kujiingizia kipato, lakini kwa sasa maisha yao yamebadilika kwa asilimia kubwa, kwani mkulima mmoja ana uwezo wa kujiingizia kipato cha shilingi milioni 10 kwa mwaka pamoja na kupata mikopo ambayo haina riba kupitia umoja wa chama hicho. Kama anavyoeleza Bwana Frank Msigwa, mkurugenzi wa umoja wa chama cha Nishida Njombe Southern Highland Development Association kilichopo mjini Njombe.
Wakulima wameshapata kama milioni 40 ziko kwa wakulima, ni kama mikopo na mikopo isiyo na riba, na urejeshaji wake utakuwa ni kurejesha matunda. Hajakumbana na changamoto zozote, na wakulima wameshaanza kurejesha kwa sababu tayari tumeshaanza kuvuna.
Katika hatua nyingine, na baadhi ya wakulima wamesema mikopo ambayo wamekuwa wakipatiwa imekuwa haina riba na kwamba imewasaidia kuongeza uzalishaji maradufu zaidi pamoja na kuendeleza maisha yao ya kawaida na kuwasomesha watoto wao bila matatizo.
Tunazozingatia mara kwanza, sehemu ya kwanza, mtu awe ana parachichi ambapo atachukua mkopo wake, tunahakika kwamba huu mkopo ataulipa vizuri. Maana mtu mwingine anaweza akachukua parachichi mkopo, lakini hana miti, akaenda kufanya shughuli nyingine, au tunapomfuata akapiga chenga. Kwa hiyo tunaliangalia sana huyu mtu ana nini ili apate mkopo huu.
Zao la parachichi ni moja kati ya mazao ya mkakati yanayopewa kipaumbele zaidi mkoani Njombe kutokana na umaarufu wake wa ubora unaokidhi vigezo vya kuuzwa kimataifa. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.